Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama wapenzi watazamaji wetu, wapenzi wasikilizaji wetu, tunakukaribisha tena katika muda mwingine, siku nyingine tena kuweza kujifunza mambo mengi sana yanayotoka katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Lakini awali ya yote, kwanza binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijalia neema ya kuwa Muislamu, kwa sababu hapo awali mimi sikuwa Muislamu, nilikuwa Mkristo, lakini Mwenyezi Mungu alinipa neema ya kuwa Muislamu, hatimaye kusilimu, kuingia kwenye dini hii. Lakini kubwa zaidi katika dini hii ya Uislamu ni kuweza kuona ukubwa wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu alivyoelezea vitu vingi sana kupitia Qur'ani vyenye faida katika afya na maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu ametaja mambo mengi sana ndani ya Qur'ani, lakini leo kwa faida katika afya yetu tutaelezea tunda ambalo Mwenyezi Mungu amelitaja katika Qur'ani, ni tunda la rumman au komamanga. Tunda hili lina faida gani? Unaweza ukaliona ukalidharau au ukaliona ni tunda la kawaida, lakini lina faida kubwa sana katika afya na maisha yako. Ili unapoliona tunda hili, unapolipata tunda hili, basi ulitumie, kama Mwenyezi Mungu akipenda, basi atakuondoshea maradhi, na hata kama huumwi, basi itakuprotect au itakukinga na kupata maradhi ambayo yanaweza kukunyemelea. Kwa sababu leo mtu amezoea mpaka aumwe ndiye aambiwe na daktari atumie matunda, hali ya kuwa katika Uislamu Mwenyezi Mungu kila kitu amekiweka wazi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila kitu amekiweka wazi kupitia vyakula. Ndio maana kuna aya katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, na mwanadamu aangalie chakula chake anachokula, unakitazama kina faida gani, una get nini katika kile chakula, unapata nini katika kile chakula unachokula. Hebu kwa muda huu mfupi pata faida ya tunda hili rumani, linakusaidia nini katika afya na maisha ya mwanadamu. Kwanza, tunda hili la komamanga au rumani ni tunda ambalo Mwenyezi Mungu amelitaja katika Qur'an, ni tunda ambalo katika matunda ya katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ni tunda ambalo lina maajabu ya aina ya aina yake. Kwanza, tunda hili hukukinga na maradhi ya kansa. Endapo unatumia tunda hili linakulinda kuenda kupelekea kupata maradhi ya kansa. Lakini ndugu yangu, tunda hili pia litakwenda kukukinga na ugonjwa wa moyo. Hili tunda utapozoea kulitumia, basi linakuweza kukuondoshea athari ama uweza kupata maradhi ya moyo. Lakini pia huondoa kolesterol inayojulikana kama CDL, ambayo hii ni hatari katika afya na maisha yako katika mwili wako. Tutakuja kufafanua siku nyingine nini nafanya na nini unatumia. Lakini pia hukuongezea HD ambayo ni nzuri, maanake inapokuondolea kolesterol ambayo ni mbaya, pia tunda linaenda kutengenezea kolesterol ambayo ni nzuri inayohitajika katika mwili wako. Angalia maajabu ya tunda hili kwa mujibu wa maneno ya mwanachuoni mbalimbali wameelezea, lakini pia kwa mujibu wa Qur'an. Lakini pia husaidia matatizo ya meno. Tunda hili linasaidia matatizo ya meno, wala huhangaiki. Tafuta ule mti wake, chukua lile magome yake, ule mti, tunda lake likatekate, chemsha lile tunda, maji yake yale chemsha, yani unalichemsha lile tunda, kisha maji yake unatumia kupigia mswaki. Basi kama una matatizo ya meno, Mwenyezi Mungu atakwenda kukunusuru. Lakini pia husaidia matatizo ya uzazi. Hili tunda la rumani kuna namna ya matumizi yake inshallah. Lakini pia huupa afya mshipa wa moyo unaojulikana kama atkos, ambao ni mshipa wa moyo. Tunda hili ukilitumia linakwenda kuupa afya mshipa huu maalum, mshipa wa moyo. Angalia maajabu katika tunda hili. Lakini pia hupelekea kurekebisha presha. Ewe ndugu yangu ambaye unasumbuliwa na presha za ajabu ajabu, lakini iko siku tutaeleza kuna presha zinatokana na mashetani na kuna presha ambazo zinakuwa ni kutokana mwingine maradhi ambayo yamekuwa yamejitokeza hivi karibuni. Tunda la rumani au komamanga litakwenda kusaidia. Lakini pia husaidia kuzuia kuharisha. Tunda hili la komamanga linasaidia kuzuia kuharisha. Angalia miujiza iliyoko ndani ya tunda hili. Lakini pia husaidia upungufu wa damu. Angalia, tunda hili pia linasaidia upungufu wa damu. Lakini pia tunda hili la komamanga linatibu sukari. Nini unafanya? Tutakuja kuelezea kwa wale ambao wenye matatizo ya sukari katika vipindi vyetu vinavyofuata, unaweza kulitumia vipi tunda hili la komamanga kutibu sukari, na linawezekana. Kuna vitu ambavyo utatakiwa upate komamanga lenyewe, kuna idadi yake, upate na maziwa ya ng'ombe halisi, lakini pia upate na kitu kinaitwa habati sauda, nini, hardar, sole, upate hardar. Kuna namna yake, kuna dawa kama kadhaa unazichanganya pamoja na tunda la komamanga, inakwenda kuondoa Na kushusha sukari yako inakaa vizuri kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu katika tunda la komamanga au rumani kuna madini yafuatayo. Unajua ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu mtazamaji, katika afya na maisha yetu kuna baadhi ya vitamini zinatakiwa tuwe nazo, kuna baadhi ya madini inatakiwa tuwe nayo, tukiyakosa pia ni mtihani mkubwa. Mfano, katika tunda la rumani kuna vitamin C kwa wingi. Ina faida kubwa sana katika mwili wako vitamin C. Lakini pia kuna vitamin B5 ambayo iko kwa wingi sana katika tunda hili la komamanga au rumani. Kuna vitamin A ambayo ina kazi kubwa, lakini pia kuna madini, kuna vitamin E. Kuna vitamin E iko ndani ya tunda hili, lakini pia kuna madini ya chuma. Madini ya chuma ambayo ni muhimu sana katika afya na maisha ya mwanadamu. Lakini pia kuna madini ya potassium, lakini kuna madini ya iron ambayo pia madini haya yako katika tunda hili. Lakini zuri zaidi, tunda hili hupunguza mtu uwezekano wa kupata shinikizo la damu, ambayo shinikizo la damu inaweza kapelekea mtu kifo cha ghafla. Mwenyezi Mungu atunusuru na atufanyie wepesi. Hii ni kwa uchache tu kupata faida kubwa za hili tunda la rumani. Unaweza kulitumia katika matumizi ambayo tutakuja kuelekeza katika vipindi vyetu vinavyofuata. Ni vipi unaweza kulitumia sasa uweze kutengeneza kuwa dawa? Maana kila kitu kina taratibu zake. Kukigeuza kuwa dawa, kuwa tiba katika mwili wako, kuna namna ya matumizi yake. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia katika vipindi vyetu, endelea kuwa pamoja na sisi, tutakuhabarisha.